Baada ya Ihefu kumla mtu wake wa siku zote, wakaona shida imekuwa ngumu. Sasa wamebadilisha sauti, wanasema waamuzi, waamuzi, waamuzi. Kwamba magoli yetu offside. Okay, safi sana. Tutakaa kileleni tukiwa tuna furaha, tutakwenda kucheza nusu fainali ya ligi mabingwa tukiwa tuna furaha, na insha Allah tachukua huu bingwa tukiwa tuna furaha. Kwa hiyo mtu mwenyewe atachagua hapo. Yani hilo tunakulazimisha uachie alama tatu na unatoa alama tatu, unataka hautaki. Biriani na masambusa yake na makachori yanasubiri kwa muda kidogo. Malengo yetu makuu ambayo tumejiwekea msimu huu ni kushinda kila mchezo, na tunashukuru kwa hilo limeweza kufanyika kwa 100%. Yes, yule ambaye unashindana naye ukimwona ameteleza, maana yake anakupa wewe morali ya kufanya vizuri ili kutengeneza gap. Kama kila mtu atakuwa akishinda mechi zake, maana yake ni kwamba lile gap halitopatikana. Ukiona mwenzako amepoteza, amepata sare, maana yake kwako inakuwa ni sherehe, na jambo muhimu ni kutumia huko kupoteza kwake kuwa faida kwako. Kwa hiyo yeye alivyopoteza, sisi tukasema yes, this is the right time ya sisi kutumia hii advantage ya sisi kushinda. Na kweli mchezo uliofuata ilikuwa ni dhidi ya Prison, tukashinda. Lakini hapa pressure inaongezeka maradufu zaidi kwa sababu kila kwenye mchezo unapoenda kucheza unatamani usipoteze ili mpinzani wako naye asifaidike na kupoteza kwako. Simba bado inacheza vile vile, tunashinda lakini sio kwa kiwango kile ambacho Simba watu wanaitaka. Lakini kama uongozi hatukutaka kuwa wanafiki, tukawaambia watu wetu ya kwamba safari hii huo ndio utakuwa mfumo wetu. Tunachokiangalia sisi kama utawala ni kuhakikisha Simba inashinda kila mchezo. Tumekaa misimu miwili pasina ubingwa. Huu ni msimu wa kuishi kwenye malengo zaidi. Ni msimu wa kushinda kila mchezo. Sasa wale ambao wanahitaji show game, wanahitaji burudani, wanahitaji na nini, hiyo kitu kwa safari hii hatuwezi kuahidi. Tunachoahidi kama Simba ni kwamba tutaendelea kushinda kila mchezo. Sasa tukishashinda mchezo, watu wenyewe watachagua wafurahie matokeo ya ushindi ama waendelee kufurahi. Na tukasema wazi kwamba tutakaa kileleni tukiwa tuna furaha, tutakwenda kucheza nusu fainali ya ligi mabingwa tukiwa tuna furaha, na insha Allah tutachukua huu bingwa tukiwa tuna furaha. Kwa hiyo mtu mwenyewe atachagua hapo aendelee kujisononesha ama aungane na wengine kufurahi. Kwa wana Simba hivi sasa wameshatuelewa, wamechagua tuna wenyewe kufurahi kwa sababu timu inashinda. Sasa kama timu inashinda, kitu gani kingine unahitaji? Yani hilo tunakulazimisha uachie alama tatu na unatoa alama tatu, unataka hautaki. Biriani na masambusa yake na makachori yanasubiri kwa muda kidogo. Hivi sasa ni muda wa pumzi ya moto, watu watupe alama tatu.
Lakini tunamuona Moses Phiri.
Kwamba magoli yetu offside. Okay, safi sana. Mimi niseme tu kwamba wale wote ambao wana malalamiko na magoli yetu ama na mechi zetu waende kwenye vilabu vyao, waweke sanduku la maoni, wapeleke malalamiko yao hapo. Simba Sports Club, wakati tunacheza mechi ya kwanza tunapata sare ya bao mbili, tunamfunga Mtibwa Sugar bao 4-2, hakukuwa na haya malalamiko. Wakati tunakwenda kumfunga Dodoma Jiji goli 2-0, hakukuwa na haya malalamiko. Wakati tunakwenda kumfunga Coastal Union bao 3-0, hakukuwa na haya malalamiko. Wakati wao wanashinda goli 5-5 wanawafunga wale vibonde, hakukuwa na haya malalamiko. Na waamuzi ni hawa hawa. Sasa shilingi imegeuka, mnyama anaanza kupeleka dozi kwa watu. Baada ya kuwafunga Tanzania Prison mabao 3, wengi wakashtuka, wakona mnyama amedhamiria ubaya. Baada ya Ihefu kumla mtu wake wa siku zote, wakaona shida imekuwa ngumu. Sasa wamebadilisha sauti, wanasema waamuzi, waamuzi, waamuzi.